Sana mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tuna vitu vizuri sana nimekuandalia. Kwenye segment yetu hii ya kwanza ya site tupo na Tanfix Quality Choice, na leo tunaongelea jinsi kutumia Tanfix katika ujenzi wa choo. Ukitumia Tanfix itaweza vipi kusevu gharama za ujenzi katika ujenzi wako wa mashimo ya choo. Pia faida za kujua gharama za ujenzi kabla ya kuanza kujenga. Pia kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kuhusiana na glass block kutoka Kangu Traders Limited. Hizi ni tofali za kioo ambazo zinatumika kupendezesha nyumba. Karibu sana katika kipindi cha leo. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@atv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.atv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.
Site imedhaminiwa na Makim Uniplast Company Limited.
Makim Uniplast Company watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi kwa kuwa wakala wa Makim Uniplast Company kwa kupiga simu namba 0786 511 117 au 0767 330 768 au 0785 333 396 au waandikie barua pepe makingunplus@hotmail.com au tembelea tovuti yao ya www.makingunplus.com au unaweza kuwafollow Instagram ukaandika making_uniplus. Making ndiyo chaguo lako. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tupo site hapa tunaangalia kuhusiana na ujenzi wa shimo la choo kwa kutumia Tanfix, lakini pia ujenzi huu unaweza pia ukatumika kwenye kisima cha kuhifadhia maji, na hapa tunaangalia kuhusiana na jinsi gani Tanfix hii inaweza ikatumika kudhibiti maji yasitoke nje na maji yaliyoko chini kwenye kisima yasiweze kuingia ndani kwenye kisima hiki baada ya kusakafia. Kwa hiyo tunaangalia matumizi ya Tanfix. Ni bidhaa bora ambayo inaweza ikafanya kazi nyingi sana. Tanfix hii unaweza ukatumia kujengea tiles, unaweza ukatumia kusakafia mashimo ya choo. Tanfix unaweza ukatumia kujengea bwawa la kuogelea, pia unaweza ukatumia kwa ajili ya kupiga plasta. Tanfix kwa hapa Dar es Salaam makao makuu wanapatikana Kariakoo, ni mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka linaitwa Mchuku Enterprises Limited, na wakala ambaye anapatikana Kariakoo anapatikana kwa namba za 0764 84 13 04 au unaweza pia ukatumia namba ya 0754 48 42 92 au 0754 40 39 78 au unawaandikia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com au unawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram wanaitwa Tanfix Quality Choice. Ndio maana tunasema achana na simenti na mchanga, Tanfix mkombozi pekee wa kukuepushia gharama za ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, kama unavyofahamu Mrema ni mtaalamu wa plumbing. Atatuambia maneno machache kuhusiana na ujenzi wa shimo hili la choo na kwa nini amevutiwa kununua bidhaa ya Tanfix iweze kutumika kwa ajili ya kudhibiti maji kwenye hili shimo la choo. Mrema, mambo vipi?
Poa, habari ya dada.
Safi kabisa. Tuambie, wewe ni mtaalamu kwenye masuala ya plumbing na hii ni kazi yako moja ya kujengea mashimo ya choo. Na utatuambia hapa kwa nini ume prefer kutumia bidhaa ya Tanfix.
Kwanza ni kwenye ubora katika kudhibiti unyevu, kwamba mashimo yetu sisi hatutaki maji mengine kutoka nje ya mfumo wetu wa maji taka ule ndani. Maji mengine yaruhusu kuingia kwenye shimo letu la maji taka.
Au kama tusipotumia kwenye shimo letu la maji taka kama hivi, tunaweza kutumia kwenye ujenzi wa chemba zile. Zile ujenzi wa chemba haturuhusu maji mengine kutoka nje kuingia. Maana yake anaweza kutumia kwenye kupitia maji ya ardhini ya nje ya chemba, ya nje ya mfumo wa maji ndani kuja kuingia kwenye chemba, inajaza mashimo ya choo. Kwa hiyo hata kudhibiti sehemu yenye changamoto kama ile kwenye mashimo kuyajenga, sijui kudhibiti kama kuna mifumo kama maji yanayoingia ndani ya chemba ya ambayo yanatoka nje hayahusiani na maji ya ndani ya matumizi ya ndani, ni ngumu sana kudhibiti eneo kama lile. Kwa hiyo kabla unapoanza kujenga lazima uanze kujua kwanza ubora wa chemba zako. Chemba zako hakikisha kwamba maji ya nje haruhusi kutoka nje kuingia kwenye chemba au kwenye shimo lile septic lako, septic tank haruhusi tena maji ya nje kuingia kwenye shimo. Kwa hiyo lazima utumie Tanfix kama hivi ili kudhibiti plasta yako iwe imara, iweze kupambana na ule unyevu wa nje usiweze kurudi ndani, maji ya nje yasiweze kuingia tena ndani.
Na athari zake ni nini ikiwa maji yatakuwa yanaingia?
Maji yakiingia inajaza shimo. Manake maji kuna layer nyingine wakati wa masika au maji yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo yanaweza kaingia kwa ujazo, yakiingia kwa wingi zaidi na madhara yake ndio hivyo. Kwanza kinyesi kile hakiozeshwi kwa sababu maji yanakuwa yamezidi.
Na kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na shimo la choo hivi Mrema, na shimo linakuwa linajaa, je, kunakuwa na athari katika mfumo wao wa plumbing, labda kurudisha choo ndani na vitu kama hivyo?
Kunakuwa na athari. Kwanza athari yenyewe ni harufu. Mashimo kama yanapojaa ina maana na chemba zinaanza kuziba. Sasa chemba zikiziba zinashindwa kupumua kwenye zile bomba zetu za kupumulia. Kwa hiyo unakuta mara nyingi harufu inakuwa ni kali sana ndani.
Na faida ya kutumia Tanfix sasa kwenye ile shimo itakusaidiaje wewe kuhakikisha kwamba shimo lako linakuwa bora na imara?
Inalipa uimara wa muda mrefu kwa sababu tofali alipati unyevu, kwamba ndio kinga yake, alipati unyevu na maji yaingii ndani, kwamba ndio sisi. Kwa hiyo sisi tunatumia kama mlinzi kwa ajili ya kudhibiti maji ya nje kuja ndani ya shimo.
Nakushukuru sana Mrema.
Asante na.
Karibu sana kwa kipindi cha ujenzi.
Asante nawe, karibu dada.
Asante sana. Tanfix kwa hapa Dar es Salaam makao makuu wanapatikana Kariakoo, ni mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka linaitwa Mchuku Enterprises Limited. Na wakala ambaye anapatikana Kariakoo anapatikana kwa namba za 0764 84 13 04, au unaweza pia ukatumia namba ya 0754 48 42 92 au 0754 40 39 78, au unawaandikia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com, au unawatembelea kwenye akaunti yao ya Instagram wanaitwa Tanfix Quality Choice. Ndio maana tunasema achana na simenti na mchanga, Tanfix mkombozi pekee wa kukuepushia gharama za ujenzi. Kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tupo na Architect Albert. Tunaongea vitu vizuri sana kuhusiana na ujenzi wa nyumba yako, na leo tuna mada nzuri ambayo inasema kuna faida zipi za kuzifahamu ili kujua gharama za ujenzi kabla ya kuanza ujenzi wa nyumba yako. Sasa tuko hapa na mtaalamu, yeye ni mbunifu wa majengo na ataweza kukuambia basi ni vitu gani hasa uvijue ili unapotaka kuanza kujenga nyumba ujue ni nyumba aina gani ambayo utaijenga. Architect, habari za kazi?
Salama, habari za leo?
Za siku?
Salama kabisa.
Siku zote huwa unatuletea mada nzuri sana kwenye ujenzi. Na leo naona tumekutana na mada nzuri ambayo watu ni mwanzo wa mwaka huu watu wamemalizana na ada, japo kuna mambo mawili matatu, lakini mwingine anataka kuanza ujenzi. Anasema mwaka huu mimi naanza. Sasa tuambie gharama za ujenzi ni nini kwanza? Mtu anaposema gharama za ujenzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Gharama za ujenzi ni jumla ya matumizi ya gharama zote zinazotumiwa na mtu wakati ameplani au ameamua kufanya ujenzi wake. Kwa hiyo gharama hizo zinakava kuanzia pale alipokuwa na wazo la kusema nitafanya ujenzi mpaka pale anapoanza ujenzi na anapokamilisha ujenzi.
Hatua za gharama za ujenzi zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kwa miradi hii ya kawaida ambayo ni midogo ya hizi nyumba zetu tunazojenga, tumezigawanya katika makundi hayo matatu. Lakini kwa ile miradi mikubwa kabisa ambayo ni ya mabilioni, magorofa au mega structures, zinaenda zinagawanyika katika makundi mengine zaidi. Na gharama hizo zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna zile gharama za awali za kwanza kabisa, lakini kuna gharama ambazo zinakuja wakati wa ujenzi na kuna gharama ambazo atazipata au atazitumia akishakuwa amemaliza ujenzi. Sasa katika zile gharama za awali ni gharama zile ambazo zinahusisha vitu vyote kuanzia michoro, vibali au tafiti zozote zinazohusiana na ujenzi wake.
Twende kwenye hatua ya pili ambayo ni wakati wa ujenzi, ambapo mwananchi wa kawaida sasa hapo ameshapata ramani yake. Je, anahitajika kusurvey labda madukani kujua material yanauzwaje, au ndo aende kwanza ana hela zake kama milioni 2 hivi afu anaenda kununua tofali, hajajua simenti inauzwaje? Hem, tuambie hapo mtaalamu, anapaswa kujua vitu gani wakati wa ujenzi?
Kwenye kwanza zoezi la ujenzi kwenye nyumba zetu za kawaida, kuna kwanza unasafisha ile site kwa ajili ya mafundi kufika pale na kuanza ujenzi. Lakini kuna vifaa vya awali kabisa, huwa tunaona kuna kamba, kuna chepe, kuna ndoo, kuna manila, kuna chaki zile kwa ajili ya kufanyia setting ya jengo. Kwa hiyo gharama za vile vitu zinatakiwa zijulikane. Zikishajulikana zile, sasa ndio tunakuja kujua sasa gharama ya fundi atakayefanya hilo zoezi itagharimu shilingi ngapi. Tunakuja pia kujua gharama za tofali zinazohitajika kwa ajili ya hilo zoezi mpaka wakati huo itakuwa ni kiasi gani. Tunakuja kujua gharama za simenti, tunakuja kujua gharama za maji yatakayotumika, tunakuja kujua gharama za umeme, tunakuja kujua gharama ya sehemu atakayohifadhi hivyo vitu vyake. Lakini pia tusisahau ulinzi, kwa sababu zile gharama ni rasilimali, ni fedha zile. Kwa hiyo ukiziweka bila kuwa na ulinzi, basi watu wengine watachukua, wataiba na hatimaye utajikuta unapata hasara.
Kama unaweza ukaiongelea hasara ambayo kubwa ambayo mtu anaweza akapata ni nini hasa ikiwa hatajua gharama za ujenzi mapema?
Kama ulikuwa unaamini kwamba una fedha kiasi fulani, utaanza ujenzi wako mpaka ufikie hatua fulani. Alafu baada ya wewe kuanza ujenzi, kwa sababu ile hela na ulikuwa hujui gharama za ujenzi zitakuwa ni kiasi gani, unajikuta hujafika hatua ile uliyokuwa unaitaka kufika. Jambo la kwanza utaona kama mafundi wamekuibia, lakini sio kweli. Kwa hiyo unaweza ukaanzisha ugomvi, mgogoro na mafundi. Na mafundi watafika pale watakuonyesha kabisa kwamba bwana, sisi hatujakuibia, kilichokuwepo ni hiki. Kwa hiyo utajikuta umekata tamaa kabisa za kuendelea na ujenzi na umepoteza dira kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ni mbunifu wa majengo Albert, na tumeweza kuongea naye vitu vingi sana, na hapa nitaka ufahamu kwamba unapoanza kujenga nyumba basi ni vizuri ukakaa chini na kuhesabu gharama, ili unapoanza kujenga basi uanze kuangalia vyanzo vyako vya mapato vinaweza vikakusaidia kwa kiasi gani, na uwe na malengo. Kama umepanga kujenga nyumba yako kwa miaka 5, basi uweke mipango hiyo, kama kwa mwaka huu nitafanya hichi, gharama zake kiasi gani, na uangalie na kipato chako na jinsi ambavyo unaweza ukamaliza hiyo nyumba, na sio kuishia kwenye msingi unakuta umekaa miaka 10 au miaka 20 na hela imelala pale ambayo ingeweza kutumika kufanya vitu vingine na ikaingiza faida kwa taifa. Kwa hiyo ni vizuri kujua gharama za ujenzi, zitakusaidia wewe kupanga mipango yako na nyumba yako iweze kumalizika kwa wakati. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na uweze kutoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.
Site imedhaminiwa na Makim Uniplast Company Limited.
Makium Plast Company, watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa 11 cm UPVC windows ambazo haziingizi joto, hazipauki, zinaenda na hali ya hewa ya Afrika Mashariki na pia zinasaidia kuzuia kelele zisiingie au kutoka nje. Pia wanatengeneza aluminium staircase, balcony, shower cabins, door system na bidhaa zao zina warranty na ubora wa kimataifa. Wanapatikana Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma na Bidhaa zao zinapatikana nchi nzima na Afrika Mashariki. Fikiria kibiashara zaidi kwa kuwa wakala wa Making Uniplast Company kwa kupiga simu namba 0786 511 117 au 0767 330 768 au 0785 333 396 au waandikie barua pepe markinguniplus@hotmail.com au tembelea tovuti yao ya www.markinguniplus.com au unaweza kuwafollow Instagram ukaandika marking_uniplus. Marking ndiyo chaguo lako. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tuna kitu kizuri sana kwa ajili yako. Tunaongelea kuhusiana na glass block. Kama umeshawahi kusikia tofali la kioo, basi leo tunaliongelea, na tofali hili ni muhimu kwa sababu litafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza sana sana, na fahari ya nyumba yako itaonekana ya kisasa kama utatumia glass block, hasa kwenye upande wa jikoni. Unaweza ukatumia bafuni kwako, unaweza ukatumia kutenganisha dining yako pamoja na sebule na maeneo mengine mengi. Tuko hapa na wataalamu kutoka Kangui Traders Limited, ndio wauzaji wa hizi glass block kwa kiasi kikubwa, na Kangui pia wana bidhaa nyingine nyingi ikiwa ni pamoja na makabati ya jikoni yanapatikana hapa Kangui, granite na marble za kisasa kabisa zinapatikana Kangui Traders Limited, na pia wanaweza pia wakakuuzia balcony, chuma cha stainless steel, ukatengeneza balcony yako ya kisasa kabisa. Na kingine pia kinapatikana kwa ukubwa wake Kangui Traders Limited ni pamoja na viti vya kisasa kabisa kwa ajili ya dining, viti kwa ajili ya kwenye mikutano, kumbi za mikutano pamoja na kumbi za sherehe zinapatikana hapa Kangui Traders Limited. Na unaweza ukawasiliana na Kangui kwa namba zifuatazo: 0715888670 au 0759195432. Wapigie kwa namba hizo hapo, au unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii, wanapatikana kwa jina la Kangui TZ kwenye Facebook, kwenye Instagram wanapatikana kwa jina la Kangui TZ. Pia waandikie email au barua pepe kwenye kanguitraderslimited@gmail.com. Hayo ndio mawasiliano ya muhimu kabisa ambayo unaweza ukayafanya kuweza kuwapata Kangui Traders Limited. Mara ya mwisho tulifanya kipindi kuhusiana na granite na marble, na Watanzania wengi waliweza kuelewa kwa ukubwa wake kuhusiana na granite na marble. Leo una product nzuri sana inaitwa glass block. Kwanza mtu unaposema glass block ni nini na inafanya kazi gani kwenye nyumba?
Okay. Glass block ni mfano wa tofali ambao inaweza kujengwa. Kitchen unaweza kutumia glass block kwa ajili ya matumizi ya jikoni, pia unaweza ukajenga hata bafuni, kwa maana kuweka ile sehemu ya bafuni iwe na muonekano mzuri. Unaweza ukatumia glass block kwa kutenganisha dining, pia unaweza ukajenga glass block. Hata wale ambao wanatumia kwenye counter pia ni nzuri sana kwa kujengea counter, afu juu utamixi na chochote ambacho unaona kinafaa, kama ikiwa ni granite au marble, ni vizuri pia, inapendeza, ni bidhaa imara, ni bidhaa nzuri imara pia. Glass block unaweza ukatumia hata sehemu ya hoteli pia kwa ajili ya sehemu yenye muonekano ambao ni mzuri pia unaweza ukatumia glass block. Glass block ni nzuri, unaweza kutumia kama sehemu ya ukumbi za starehe, kwa sababu ukiweka chini, ukiweka na zile taa inakuwa ina muonekano wa mwanga ule, ina akisi mwanga. Kwa hiyo ni nzuri pia kutumia glass block. Na tunaziuza aina rangi, aina tofauti tofauti na rangi pia tofauti tofauti na pia maua pia yapo tofauti. Ukitaka bidhaa bora nzuri na matumizi yake, na kama unahitaji mtu akuje kujengea na fundi pia, Kangui pia anapatikana.
Sasa unaposema kwamba hii ni glass block, mtu akiangalia hivi, je, anaweza kuona kitu au aionyeshe?
Glass block hii imewekwa kwa material tofauti sana, kwa sababu Hii ukijenga huwezi kuona cha nje, wala wa ndani hawezi kuona wa nje. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinaziba pia, hamna mtu muonekano wa nje na ndani kuonekana, kwa sababu hichi ni kioo ambacho kiko tofauti sana.
Okay. Kwenye hii glass block kwa mfano hii hapa inaonekana kuwa ya blue. Hii hapa kwa wale wanaotengeneza swimming pool wanaweza kaitumia hii?
Ni nzuri pia kwa sababu kwenye swimming pool mara nyingi blue, kijani zinatumika sana ili kuleta ile mwanga ule wa maji kubadilika kutoka kwenye uhalisia wa maji kuja kwenye blue, kwa sababu maji yanakuwa na aksi mwanga.
Yanaakisi mwanga. Okay. Kwa hiyo kumbe ile ambayo unaenda mtazamaji, unaenda kwenye swimming pool alafu unaona rangi fulani hivi mpaka unasema haya maji ndio yana rangi fulani. Kumbe ni unaweza ukadesign tu hapo nyumbani kwako kwa kutumia glass block. Na watu wangependa kufahamu pia ukubwa wake, ina ukubwa gani?
Ukubwa wa glass block, unene ni inchi 8, sentimita 8, no, sentimita 8. Upana ni 19. Upana na urefu yuko sawa, ni 19 19.
Okay.
Kwa yote, ila unene wake tu ndo sentimita 8.
Sentimita 8. Okay. Na kuachilia mbali tumeweza kuona labda hayo maeneo, ikiwa labda mfano mtu anajenga gorofa, anaweza kuweka glass block wapi?
Yaani ghorofa inajengwa nje. Ghorofa inajengwa nje kwa maana muonekano wote wa ghorofa uonekane kama imejengwa kioo. Kwa hiyo inakuwa ni muonekano wote wa nje imejengwa glass block.
Wow. Haya ndio mambo mazuri mtazamaji, kwenye kipindi cha ujenzi tunasema unafanya muonekano wa nyumba yako kuonekana ya kisasa kwa kutumia glass block, na hizi zinapatikana hapa Kangui Traders Limited. Mteja akinunua hapa, mnaenda kumjengea mwenyewe au inakuwaje?
Sisi ni wauzaji tu wa glass block na mafundi pia wanapatikana. Kama anataka na mafundi tutaenda kumjengea kwa uimara ambao anaohitaji yeye na ubora anaohitaji yeye.
Okay. Mtazamaji, hiyo ndio huduma ambayo inapatikana hapa Kangui Traders Limited, na leo tumeongelea kuhusiana na glass block, na umeweza kujionea ukipendezesha nyumba yako kwa kutumia glass block inaweza ikakupa muonekano wa aina gani. Umeweza kuona hapo kwenye bathroom inaweza ikatumika vipi, kwenye dining unaweza ukafanya partition vipi, lakini pia kama urembo tu kwenye nyumba yako unaweza ukatumia glass block. Na pia hata kama wewe umejenga fence nzuri sana, unaweza ukaweka kwenye baadhi ya matundu fulani unatengeneza kwenye fence yako, unaweka glass block katika eneo hilo, basi fence yako inaonekana ya kupendeza sana. Na kwa wale wanaopenda pia nyumba za contemporary, unaweza pia ukaweka glass block katika baadhi ya maeneo ya kuta zako na ikaonekana nyumba yako ya kupendeza sana sana. Glass block hizi zinapatikana Kangui Traders Limited. Hawa ni wauzaji wa samani za ndani, pia ni wauzaji wakubwa wa granite na marble. Majiko ya kisasa kabisa, makabati ya jikoni yanapatikana hapa. Unaweza pia ukapata masinki ya bafuni pamoja na jikoni. Lakini kingine kikubwa kinapatikana Kangui Traders Limited, pia wanatengeneza balcony za kisasa. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na Kangui Traders Limited kwa namba zifuatazo: 0715 88 86 70 au 0759 19 54 32, au unaweza ukawaandikia barua pepe kanguitraderslimited@gmail.com, au ukawatembelea kwenye website yao, au ukawatembelea kwenye Facebook wanaitwa Kangui TZ, au kwenye Instagram wanaitwa Kangui TZ. Hayo ndio mawasiliano ambayo unaweza ukayapata, na wewe badilisha muonekano wa nyumba yako kwa kujengea glass block na nyumba yako iweze kwenda na wakati. Nakushukuru sana Isa, na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana. Asante, karibuni sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi chetu cha leo, kilikuwa kizuri sana. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tuongelea kuhusiana na jinsi ya kujenga skirting ya nyumba kwa kutumia Tanfix, Na pia tutaongelea kuhusiana na jinsi ya kutumia pattern paint roller kupendezesha nyumba yako. Pia tutakuwa hapa na fundi akikuelezea kuhusiana na jakuzi la kisasa linatakiwa liweje. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi.